Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kama tulivyotangaza baada ya swala kwamba tuna mwenzetu miskini amekuja ani kuhudhuria darasa na kadhalika yaltamisu dua, aomba tumuombee dua, atarajia kwa mkusanyiko hunu uliokusanyika sehemu kama hini na wakati kama hunu, wenyewe watuambia ma baina almaghribi wal isha yafalu Allahu ma yasha. Hunu ni wakati unasiri sana, bal baadhi ya mufassirina wameifasiri aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema tatajafa junubuhum anil madaji'i, huepuka zile mbavu zao na kitanda, yani hawajipumzishi, kazi yao yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, humuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamuogopa, kuogopa mabaya, kuogopa maovu, kuogopa shari, wa tamaa, na kuwa na tamaa na mazuri yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na hapa wanazuoni wakatukua kwamba ukiomba toa, wewe atakupewa tu. Kuna watu wao kuomba wao tu wapewe, hawayui wao kutoa. Katika aya hii wanazuoni wametukua kwamba ni uzuri unapomuomba Mwenyezi Mungu na wewe utoe chochote, huwa ni haraka kile ukiombacho ukipate. Kwa hiyo na yeye akaonelea aje aombe, tumuombee mtoto wake Siddiq Anwar na mamake huyu Siddiq Anwar. Mtoto wake ana matatizo ya moyo, inshallah Mwenyezi Mungu aungeunge hunu moyo wake. Na wengi wana matatizo ya moyo, wengine matatizo ya hospitali, wengine matatizo baina yao na Mola wao. Mwenyezi Mungu atusilihishe nyoyo zetu, ziliokuwa gonjwa za hospitali zipate dawa, na ziliokuwa gonjwa za maradhi ya chuki, maradhi ya hasadi, maradhi ya bughdha, maradhi ya kupenda dunia, maradhi ya kupenda machafu, Mwenyezi Mungu azitahirishe. Kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe ilhali tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Tusife na dhulma ya kiumbe yoyote insha Allahu taala. Amin, amin, amin. Darasa yetu tuko katika masala ya maiti, tukielezea katika mlango wa maiti masala ya wasia. Tukaeleza kwamba kuna kitu chaitwa wasia na kuna kitu chaitwa wakfu. Tukazungumza zote hizi ni sadaka. Tofauti moja ni in advance, yani moja ya kutangulia wewe, moja yaja baada yako wewe. Katika darasa ya jana nilikuwa na darasa na watu wa London, wakaniuliza suala la kuhusu masala hulipwa, wanahitaje nini tax, sijui mnahitaje Yani wewe wafanya kazi, mwisho wa mwaka walipwa, kuna pesa fulani wakatiwa, mwisho wa mwaka wapewa. Si pension. Pension ni mpaka uzeeke. Si income tax, ni na jingine tax. Basi nyinyi nyote sote hatuyawahi kwenda London hapa, tosheke. Almuhimu, yani kuna nchi ukifanya kazi hata ile pension upewa wakati ukiretire, ule ule mshahara wako mbali ya pension kwa mwaka, kisha kuna pesa fulani ukatiwa, wewe ukaambiwa kwamba hizi ni za tax, wewe utaambiwa hunu ni ushuru, kumbe si ushuru, ni pesa zako waekewa, baadaye wapewa. Usiku ukipewa huwa wewe wasema afadhali kama walikuwa ukata nusu pale unapopewa. Na kwa Mungu basi ni zaidi ya haya. Kuna watu kwa Mungu huwaekea ekea mbali zile za kusiume swali, kuna na zile top utakuwa kuzipata baadaye. Na hakuna kitu kinachokupa pension, tuite pension huku kwetu, kama dua. Tax return. Asante, tulikuwa naye wa London lakini amesahau hapo. Tax return wanaita. Hakuna tax return kwa Mungu kama dua. Na lau mja angejua hakika zile tax return za dua, angekuwa kila dua omba amwambia Mwenyezi Mungu, nimekuomba tu lakini usinijibu, niwekea tax return. Lakini sisi wanadamu kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu, wa khuliqa al-insanu ajula, mwanadamu na haraka, ataka hapo kwa hapo. Hata nakumbuka kiswa bwana mmoja katika makadhi au chief kadhi wa zamani, si wa sasa, zama hizo sio kaambia nimezungumzia makadhi wetu. Zama hizo alikwenda kwa bwana mmoja akamwambia, bwana, kwa tajiri mmoja, bwana, tuna shida kadhaa na kadhaa na kadhaa, tutaka tusaidie. Ule tajiri akamwambia nimekusikia. Akawa huzungumza na watu, kazungumza na huyu, kazungumza na huyu, kazungumza na huyu. Sasa kuna mmoja akamwambia, bwana, vipi chief kadhi bwana, huyu amesimama mbele ya mato yako bwana, wewe hata akamwambia, hey, Mtume aliomba mpaka akafura miguu, huyu ngaa afure vidole tu. Sasa utakuwa bora kushinda Mtume, aombe hapo hapo akubaliwe? Si wao ndio watutolea darasa hawa, akatuambia Mtume aliomba mpaka miguu ikafanya nini? Ikafura. Sasa huyu hata kidole hajafura, atakapewe tu. Ngoja kidogo. Usikate tamaa. Ubaya wa dua ni kukata tamaa, au ni kusema da'autu falam yustajabu li, kama alivyosema Mtume swalla sallam, inna ahadakum la yud'a, mmoja wenu huomba. Mtume swalla sallam atuambia hakuna yoyote atakayekumuomba Mwenyezi Mungu ila atajibiwa ma lam yuajjil. Wakamuuliza ni nini maana ma lam yuajjil? Akamwambia maana yake ni kuomba kisha ukasema nimeomba sikujibiwa. Wewe mwenyewe umejikatia usijibiwe, lakini Mungu haiyatokea kuna mtu amemwomba Mungu hayajibiwa. Kujibiwa, mimi hueleza mara nyingi hii darasa hii ni tofauti, ni kujibiwa ni aina tatu kwa haraka haraka. Ya kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu akupe lile lile, sawa, akupe lile lile. Ya pili ni kuwa wewe umemwomba ya Rab, nataka afia, Mwenyezi Mungu akakuondoshea maradhi mengine. Wewe ulikuwa unataka afia, pengine una moyo, kumbe kuna na kidney yao. Mwenyezi Mungu akanena tosha, hii dua muondosheni na huu moyo usiathiri figo. Mfahamu? Ya tatu, Mwenyezi Mungu hukuwekea akiba. Sikujibu chochote akakuwekea akiba siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mtu akaenda akaona thawabu nyingi, ya Rabbi, hizi ni thawabu. Maana yake wajua kila amali ulioifanya wewe utaona details zake. Hii ya swala, hii zile sadaka, hii ni ile hudhuria darasa, hii ni kule kweta tasbihi, huku kumswalia mtume, huku kumfariji mtu, huku kumwambia mtu neno zuri. Kila ufanyalo limepewa na lebo. Sasa kuna sadaka nyingine, kuna thawabu nyingine utaziona hazina maandishi yoyote. Ya Rabbi, Haya, na hizi zimeandikwa hizi fulani hizi za ule Khalid ule, za nini hizi ya Rabbi? Waambie zile dua ulikuwa ukiomba sana, zile dua ya Rabbi, basi na zile nyingine pia, si afadhali kama hukunijibu. Mwenyezi Mungu atakuwa akiteka na mja wake. Angalia, sikumjibu mbili alikuwa akilalamika, kama sikumjibu zote. Kwa hiyo ndio ukaona wale waja wema hawatindi, yani hawachoki kuomba, kwa kujua kwamba akiomba kujibiwa lazima, lakini namna ya kujibiwa kuna tofauti. Na kubwa zaidi, wewe saa ingine mtoto wako aweza kukwambia, ba wenda safari niletee na mimi helicopter, si ndio? Kamwambia sawa. Wewe ukaenda safari, badala ya kumletea helicopter ukamletea kitu kingine ambacho ni kizuri kushinda. Wajua mtoto fikra yake yeye aona hakuna kama mimi kuona nini helicopter. Lakini wewe je, hivi wewe za kuifakhiri mbele za watu, watu wakasema mtoto wangu bwana juzi amaliza university anunua gari sijui, mimi wangu pia ninanunulia helicopter. Kumbe helicopter akutezea. Utaonekana na wewe pia mtoto. Kwa sababu yeye akili yake huona helicopter ni helicopter, lakini wewe wajua hii si helicopter, ina jina tu la kufanana na helicopter. Wewe ukamletea kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa yule mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mzazi kwa mtoto, ajua maslahi yetu sisi zaidi ya kujua ya wewe mzazi kujua maslahi ya mtoto wako. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Sasa tulielezea kwamba sadaka kuna aina mbili. Kuna sadaka ya kutangulia na ndio itakiwao. Sadaka ikutangulie, sio sadaka ije baada yako. Hii ndio hii sadaka ya kawaida, na kuna na wakfu. Kuna na sadaka haianzi ile sadaka ila baada ya kufa wewe. Hii ndio ile will yaitwa wasia. Wasia lau wewe leo ukasema nyumba yangu fulani na nyumba yangu fulani na nyumba yangu fulani nikifa wapewe maskini. Je, waanza kuandikiwa thawabu? Hupati hata ndururu. Lao wale maskini wakafa wote ule wasia hakuna tena, umekula kwako, hakuna ule wasia. Lakini wakfu, ukisema hii nyumba nimeiwekea wakfu maskini, kuanzia ukimaliza kutamka tayari ile nyumba ni haki ya nani? Maskini. Tayari na wewe anza kufanya nini? Kupokea. Sasa kuna tofauti ya wakfu na wasia, kwamba wakfu kwanza, wakfu hauwi ila wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ni wa Mwenyezi Mungu? Ni kwamba wakfu haiwezekani kuuzwa. Huwezi kuuza cha Mungu. Cha Mungu hakiuzwi. Wajua huwezi kubadilishana wakfu na kitu kingine. Tujalie mtu ataka kujenga msikiti sehemu hakuna yoyote, akasema hichi kiwanja mimi nimekiweka wakfu kijengewe msikiti, hakupiti mtu yoyote. Jamaa akamwambia, nani kuweka wakfu huku baharini huku? Mimi nitakupa kiwanda kingine, hichi nipe mimi. Je, yafaa? Nitakupa kiwanja katikati Tononoka kile hot cake, si ndio? Maana kila mmoja ukimizia mate utakwenda kuzikwa hapo hapo, sikimizie mate tu. Je, yafaa utoe kiwanda cha upewe cha Tononoka, wewe utoe kiwanda cha mahala ambako hakuna mtu anayoswali? Ishawekwa wakfu, haifai. Wakfu haibadilishiki kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kabisa. Hufai kuibadilisha wala hufai kuiuza. Na ndio ukaona moja katika matamshi ya wakfu wafaa kusema hichi nimekitoa kisiuzwe, kisipeane. Hiyo ni wakfu, ni kitu ambacho kwamba la yubau wala yuzau wala yuhda. Hufai kukigawanya, hufai kukipeana tunu zawadi, wala hufai kukiuza. Lakini wasia waweza kupeana, wasia waweza kuuza, wasia waweza kubadilishana. Mimi nikiweka wasia, nikifa hii kofia yangu, lakini ni mfano tu jamanini, Nikifa hii kofia yangu apewe Hashim. Nikifa hii kofia Hashim aweza kunena hainitoshi, ete nikuuzie. Wewe mwambie wewe umepewa ni wasia. Khalasi, ishakuwa miliki yake, aweza kuiuza, aweza kumpa mtu zawadi, aweza kufanya atakalo. Kinyume cha wakfu. Wakfu yahbisu al-aslu wa yustafadu min manafi'ihi liman waqafa lahu. Mimi nikiweka wakfu mathalan, mimi nimeweka wakfu hii nyumba, nikasema hii nyumba nimeweka wakfu wa imamu wa msikiti wa wapi? Bibi wa Shafi. Na Athmani ni imamu wa msikiti wa Bibi wa Shafi, mfano tu ha? Mfano, si unene shukuru ule ukataa kuwa imamu. Inshallah uwe imamu. Sasa si nimeweka wakfu kwamba hii nyumba nimeweka wakfu wa imamu wa msikiti wa Bibi wa Shafi, ikatokea imamu ni nani? Ni Athmani. Sawa? Je, ile nyumba ni yake yeye au manufaa ya nyumba ndo yake yeye? Manufaa ya nyumba. Tuko hapa. Manufaa ile nyumba la si yake, manufaa ya nyumba ni yake. Tumefahamu? Kinyume lao ningesema hii nyumba nimeweka nini? Wasia, nikifa ni ya imamu wa msikiti wa Bibi Shafi, nyumba na kitakachopatikana ni yake. Tumefahamu hapa? Kadhalika wakfu aqdun lazim, wakfu ni agreement ya lazima, huwezi tena kughairi. Umeweka wakfu kisha ukaambiwa ewe, mathalan mtu amesema hii nyumba nimeweka wakfu msikiti fulani, sio tukapiga tukautaja tukaambiwa wenyewe, akasema kwani umeambiwa sisi hula nyumba za wakfu? Msikiti fulani, atakaye kujidhania ni yeye, chembecho wale wenye kunena akasirikae ndiye yeye. Sasa ukanena hii nyumba mimi nimeweka wakfu msikiti fulani, sawa? Baadaye ukaambiwa ule msikiti una majumba tele, maimamu waadhini huteseka sana, na wenye walaosimamia ule msikiti huilia wao tu. Je, aweza kubadilisha? Jamanini, nafikiri hamuyanifahamu hapa. Mzee, umenifahamu vizuri? Umenifahamu vizuri? Maanake unavyonitazama kama bado. Wewe una nyumba, sawa? Unayo nyumba? Mzee, nimezungumza na wewe, unayo nyumba? Mungu akubarikie akupe na nyingine hapa na kesho akhira. Ukatukua hii nyumba ukasema hii nyumba nimeiweka wakfu msikiti fulani, sawa? Ukapewa habari kwamba ule msikiti wasimamiao huzila pesa za wakfu hawa, yani zile pesa za wakfu enda wakawasomeshea watoto wao mashule, henda wakanunua magari, henda wakaoa wanawake. Yani badala ya kunufaika wanaosimamia msikiti wanufaika wengine. Wewe ukasema basi sitaki tena, nitaipeleka msikiti mwingine. Haifai. Hata kama utatoa kwenye msikiti ule upeke Maka, haifai. Khalas. Wacha kuiuza au kughairi kusema basi si wakfu tena. Kuitransfer kutoka kwenye msikiti huu kupeleka kwenye msikiti mwingine haifai. Maadamu ule ni msikiti na hunu ni nini? Msikiti. Tumefahamu hapa. Kadhalika ama wasia, waweza umemwekea wasia mtu fulani, umenena mimi nimemwekea wasia, nikifa hii nyumba ni wasia imamu wa msikiti fulani. Mara ule imamu onekana ndo mvuta bangi mkubwa, waweza kusema basi jamani, asipewe tena ule imamu, apewe ule mwadhini. Umeona, wasia waweza kufanya nini? Kubadilisha. Kadhalika wakfu hailazimu mimi nikiweka wakfu mpaka mimi nife ndio ile wakfu ifanye iwe nini? Iwe active. Ndio? Yani ile wakfu iwe saria, Na iwe ni jari, yani imeanza kutumika ni mpaka mimi nife. Wakati ukisema tu kwamba hii nyumba ni wakfu ya madrasa, ni wakfu ya mayatima, ni wakfu ya mashekhe, ni wakfu ya wajane, ya walalahoi, on the spot. Kuanzia hapo ile yaanza kuwa ile wakfu, manufaa itakayokupatikana pale yastahiki kupelekewa kule kuliowekewa wakfu, kinyume na wasia. Wasia haitoanza mpaka baada ya yule aliyoweka wasia afanye nini? Afe. Wakfu, ukiweka wakfu nyumba ina rumu tatu, ukasema hii nyumba nimeweka wakfu, nimemwekea ule Sheikh Izudin, ana haja ya kukodisha, nimempa yeye wakfu. Sawa? Je, nitapewa rumu ngapi? Na wewe nyumba unaomiliki ni hiyo moja tu, mutanipa rumu ngapi? Nyi hamuko. Wewe una nyumba ina rumu tatu. Omar, uko una nyumba ina rumu ngapi? Tatu. Ukaniwekea mimi wakfu. Je, katika ile rumu tatu nitapewa rumu ngapi? Nitapewa zote tatu. Lakini kama ni wasia, una nyumba ina rumu tatu au nyumba flati tatu, ukiniwekea wakfu yote flati tatu zangu, sawa? Sasa una nyumba ina flati tatu, hiyo tu ukaweka wasia, bwana, nikifa hii nyumba apewe Sheikh Izudin, na una wenye kukurithi, nastahiki kupewa flati ngapi? Moja. Nastahiki, mwajua maana kustahiki kwamba moja ni yangu, zile mbili wale mawarithi wakikubali sawa, wasipokubali si haki yangu. Tumefahamu? Kuna ambaye hajafahamu? Haya, si haba kama mpaka we sawa, kumbe imefahamika. Wakfu kawaida huyo Hashim, tuseme aitwa Hashim bin Izudin, mtakuwa mimi nani yake? Mimi babake. Mimi naweza kuweka wakfu nikasema hii nyumba nimemwekea wakfu mwanangu, tuko huyu mwanangu anirithi, anirithi. Hashim bin Izudin anirithi, anirithi, naweza kumwekea wakfu. Lakini tukija kwenye wasia, mimi sifai kumuhusia yeye, kwa sababu Mtume swalla sallam asema inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu wa innahu la wasiyata liwarithin, Mungu kila mmoja ashampa haki yake. Huna haja wewe kuhusia kupewa watoto wako hichi na hichi, khalas, Mungu ashawekea, wewe kufa wewe tu, chao kiko. Kwa hiyo anayerithi hausiwi. Sasa huyu ikiwa ni mtoto wangu, siwezi kusema nikifa nimehusia, labda nihusia nikifa Hashim ndo atatoa darasa hapo, sawa. Lakini kupewa nyumba, kupewa sijui kitu gani, la wasiyata liwarithi. Haya, suala ustadh, lakini mzazi alihusia. Lao mtu akahusia wasia kama hono, nimehusia watoto wangu wapewe kadhaa, na mtoto wangu wa kiume apate kadhaa na mtoto wangu wa kike apate kadhaa. Na Mtume asema la wasiyata. Nini maana yake? Yani la wasiyata, hastahiki. Lakini tukikubaliana mathalan mimi nina mtoto aitwa Hashim na mtoto aitwa Ahmad, sawa? Mimi nikausia huyo Hashim apewe ile nyumba iliyokuwa Nairobi, sina nyumba, ni mfano tunawapa. Huyu Ahmad apewe nyumba ile iliyoko Dubai, sawa? Mimi nimehusia. Je, huu wasia wangu huyu atazingatia kwamba babake alimpa? Ana haki ya kunena hii ni yangu, babangu alinihusia? Hana haki. Lakini Wakisema maadamu babetu alihusia, wale warithi sasa, na warithi ikabahatika ni wao wawili tu, mi sina mke, sina baba, sina mama, yani wazee wangu wamekufa, nao baba na mama, na wote wako hai, Mwenyezi Mungu awape afya na uzima. Sasa ukiangalia hukubakia katika familia yako ila hawa watoto wawili, lakini ukiangalia nyumba ya huku ya Dubai income yake si nyumba ya Nairobi, au sio? Wakasema maadamu baba amehusia tuache hivi hivi, tutasema haikustahiki kwa wasia wangu, imestahiki kwa makubaliano yao. Namaanisha yoyote anayehusia mrithi hastahiki kwa wasia, lakini aweza kupewa kwa kukubali nani? Wale warithi. Tumefahamiana vizuri hapa. Kadhalika wakfu hufaa kwa kitu hata ambacho kwamba hakikuthubutu. Wakfu haisihi ila kwa kitu thabit, yani ghairu mutanaqil. Huwezi kuweka wakfu gari, huwezi kuweka wakfu mashua, hiyo mashua, jahazi, meli, racing boat, huwezi kuweka wakfu. Lakini waweza kuhusia, nikifa gari hili apewe fulani, lakini huwezi kuweka wakfu kanena hili gari mmeliweka wakfu la msikiti. Wakfu ni lazima kitu ambacho kwamba la yatanakalu, sio leo kiko hapa kesho kiko pale. Waweza kuweka wakfu miembe, kwani miembe ura? Minazi, na siku hiyo ukia shamba ukaona hapa kulikuwa miembe kuna minazi na kule kulikuwa mina, lazima ukimbie shamba hilo. Ha? Auliza mjakazi, mtumwa, slave. Slave yafaa ile ikiwa hatongoi. Ha? Na nitakueleza ile ikiwa hatongoi, manake haelewi lolote. Sasa tafaidisha nini? Wewe ukimwambia kulia yeye henda kushoto, manake lau ukapewa bure ni ghali. Si Waswahili wanamsema ukwambia yeye bure ni ghali, huyo hafai kuwekwa wakfu. Manake wakfu ni lazima katika sharti zake kiwe ni kwa kitu ambacho kwamba yuntafa'u bihi, na niwe ni sharti yake iwe ni kwa kitu hakitokatika. Lile gari litakavyokuwa mwishowe litafanya nini? Taharibika. Ile jahazi itaharibika, haifai. Kadhalika nimalizie, wakfu haisihi kwa mtu ambaye kwamba ni mahjur. Mwajua mahjur? Katika sharia kuna watu huitwa mahjur alaihi. Mahjur yani ni mtu anayekatazwa kuspend, tunaweza kuita namna hiyo, sio? Manake kuna watu benki huwashikia mali yao wakaambia hawafai tena kununua, hawafai kuuza. Waitwa watu gani wale? Ha? Hawana maina. Kiarabu huyu huitwa ni mahjur alaihi bifalas. Mahjuri wako aina mbili, kuna mahjur alaihi bisafahin, kuna na mahjur alaihi bifalasin. Kuna mtu amehujuriwa, kuhujuriwa yani kukatazwa, hajri ni man'i, amekatazwa kununua, akatazwa kuuza. Kwa nini? Kwa sababu deni alonalo ni lingi kushinda pesa alonazo. Kwa hiyo sharia humzuilia zile pesa, ikaanza kuwalipa wale wanaodaiwa. Sasa huyu yuaruhusiwa katika sharia, yuaruhusiwa kununua kwenye dhima, bana, nitanunua nitakulipa baadaye. Sasa wewe sasa uulizie huyu, lakini anazo senti za kulipa? Sasa mtu amekuya, niuzie nitakulipa baadaye, kisha we sikujua, si ungeuliza mwanzo? Kawaida mtu auzae huuza kufanya nini? Cash. Cash. Sasa mahjura alaihi Hawezi kuweka wakfu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kwenye shingo yako kuna dhima ya madeni. Wewe daiwa una na nyumba, ilikuwa itakiwalo ile nyumba uiuze upate kufanya nini? Kulipa deni. Wewe uruke. Wamekuja wakakwambia bwana, hii ni nyumba tutaishika sisi. Sema nyumba mimeiweka wakfu, tutakwambia hata kama umeiweka haiswihi. Tuko sasa, yeye ataka kukimbia asiwalipe, na ataka na yeye awe na thawabu kesho kiyama. Akatumia hili ni ujanja, ati mwataka nyumba, nyumba nishaiwekea wakfu msikiti wa Shibu. Utakwambia Shibu haitaki nyumba hizo, haiswihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu adaiwa deni alonalo ni lingi, kila alonacho chastahiki kuuzwa kulipishwa madeni. Kinyume cha wasia, wewe wadaiwa kopesi zako, badala una nyumba, badala uiuze ulipe, ukasema hii nyumba nimehusia nikifa ipewe msikiti Shibu, tutanena haifai ha? Kwa sababu ule wasia hauanzi sasa, ule wasia waanza baada, pengine Mungu atamfungulia. Kuna watu ni wangapi Mungu ameweza kuwapiga tochi, na wengine Mungu hawapigi tochi, huwapiga yua. Kama mtu zile senti haziyui zimetoka toka vipi vipi, maana tochi mwangaza wake kidogo, yua je ungiapo limeingia na wewe. Sasa pengine sisi tutamwambia yeye amesema mimi nikifa hii nyumba nimeiweka wakfu, tutamwambia hatuwezi kumwambia haifai, tusubiri, mekufa amelipa madeni, wasia tutautumia. Mekufa hana madeni, sisi tumezungumza kuanzia mwanzo, kabla ya wasia mwanzo hulipwa nini? Deni. Kikibakia ndo kitatumika kwenye wasia, sababu deni hutangulia nini? Wasia. Hata mathalan wewe hudaiwi kopesi zako, lakini kumbe wadaiwa. Ukifa ukanena hii nyumba mimi sina mtoto, hii nyumba nimetoa wasia, nikifa apewe mtu fulani, na huna mrithi yoyote, ule akaya nyumba ni yangu. Kuna mtu ana deni, bwana asema nyumba nzima ni yangu, ndiyo, lakini mimi nina deni hili hapa. Mwanzo kabla kutukua wasia lazima kulipwe, ima wewe toa chako mfukoni mlipe, au nyumba ipigwe mnada. Tumeona hapa tofauti. Sasa tuingie katika, turudi haya yote tukielezea ni masala ni maandalizi ya nani? Maiti. Sasa huyu maiti katika haki zake ni kuoshwa. Mtu akifa aoshwe. Na wanaokufa ni aina mbili. Wanaokufa ni aina mbili. Kuna watoto wadogo, kuna na watu wazima. Tuko hapa? Na watoto wadogo kuna wanaokufa tayari ni watoto. Kuna wanaozaliwa ima atakuwa amezaliwa amekufa, au amezaliwa hajulikani ilozaliwa nyama ini, imezaliwa mpande laini, imezaliwa mbuzi huyu, kama mliosikia Tanzania kuna mtu naye amezaa kuku. Wallahi Tanzania nao ni muyo wa zituko. Mara wana mitume wasi wakapata na Mungu tu sasa. Sasa kuna mtu naye amezaa kuku, ya Latif. Hata ni Khalid, ni kweli? Kuku kuku. Basi wamweke museum huyo. Sasa kijana, katika sharia kuna kitu huitwa siktu, tisha. Sijui kizungu huitwa nani. Tisha ni ile mimba. Tisha ni upi tisha? Tisha ni kitu kimetoka katika tumbo la mamake kabla kukamilika miezi 6. Wajua uchache wa mimba ni miezi 6. Uchache wa mimba, yani mtoto kuzaliwa kwamba amekamilika ni miezi 6. Yani miezi 6 mtoto aweza kuzaliwa kamili kamili. Mimi na wayua watoto na wayua watatu wote wamezaliwa miezi 6 6. Maana mbuzi uza kwa miezi 6.
Na hawa watoto na wanadamu wako wenye kuzaa kwa miezi 6. Kwa hiyo mtoto akizaliwa miezi 6 usiwe na wasiwasi ukasema nkuaje nkuaje. Miezi 6 huzaliwa. Na wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke alizaa kwa miezi 6. Ikawa ni tatizo baina ya mume na mke. Wewe umeniteza shere, mi kuanzia nikuoe mpaka sasa umemuoa mwezi wa kwanza, mwezi wa sita umemuoa mfungo wa kwanza, kifika mfungo sita nimekuteremshia kijana mwisho. Tena huyo lazima alikuwa na mume mwanzo. Haiyafika miezi 9 mimi naye. Miezi 6 uzaliwa. Sasa Sayyidina Umar akatoshea, hikuwaje kuwaje hini? Wakaja kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah, wakamwambia ya Aba Turab, kadhia hini. Yeye mwenyewe alikuwa akinena kadhia wala abal hakam, yani kesi yoyote ikiwa hakuna Sayyidina Ali haihukumiki. Na riwaya nyingine akisema laula Ali la halaka Umar au la halaka Ibn al-Khattab, lao si Sayyidina Ali basi Sayyidina Umar angekuwa amekosea sana katika mingi katika masala. Akaja akamwambia huyu amezaa kwa miezi 6. Akamwambia naam, miezi 6 aweza kuzaliwa. Kivipi? Akamwambia hukusoma neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kumzaa kuibeba ile mimba mpaka kumuamsa. Unajua kumuamsa? Kumwatisha mtoto kunyonya ni miezi 30. Miezi twataka wale waliopata A kwenye math. Miezi 30 ni mwaka na miaka miwili na nusu. Sawa? Miaka miwili na sasa huku Mwenyezi Mungu atuambia miaka miwili na nusu ni kubeba mimba na kumnyonyesha mpaka ukamilisha. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamileni, yani miaka ya kunyonyesha yatakana iwe ni miaka miwili kamili. Sasa katika miezi 30 ukitoa miaka miwili ya kunyonyesha kamili, imebakia miezi mingapi? Ndio ya mimba. Ha? Amwambia ndio hivyo. Kwa hiyo mtoto aweza kuzaliwa miezi 6. Chini ya miezi 6 hawi mtoto. Bali katika ajabu, mara nyingi mtoto haishi katika miezi 8. Miezi 8 sijui ni 7. Sasa mtoto yoyote anayezaliwa chini ya miezi 6, huyu huitwa sikt, tisha. Huyu ana hukumu tatu. Huyu mtoto tuweni makini, sangine mke wako aweza kujifungua kwa bahati mbaya ukawa hujui ufanye nini. Ikiwa yule mtoto alozaliwa kumedhihiri alama za kuwa hai, kama kupiga ukelele, yani amezaliwa akapiga ukelele nya, kisha akanyamaza, au alikifanya nini, kutaharaki, huyu tutamuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike. Tuko hapa, siangalie mai tu hayo, angalia mimi huko. Mtoto amezaliwa, hii ni sadaka ya ile dua, Mungu amtakabalie. Wewe kila ukipokea nena Mungu amtakabalie. Inshallah mtaitewa mai kila siku hapa. Mtoto amezaliwa. Yule mtoto akizaliwa, ima akapiga kelele, hata kama kikelele, si lazima kelele kelele, hata kama nya basi, yani akatoa sauti au akajitingisha tingisha kutaharaki, au tanafusihi, au akatoa pumzi kisha akafa, huyu tutamfanyia mambo yale yale afanyiwa mtu mzima. Ni mambo gani? Tutamuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike. Tumefahamu njia ya kwanza hii, imefahamika hii. Ya pili, mezaliwa Hakupiga kelele, lakini ukimwangalia ana kitwa, ana miguu, ana mikono. Tuko hapa. Kizaliwa yeye kinya. Waswahili kwambia amekufa tumboni, amekufa tumboni kwa mamake. Yeye akizaliwa hakupiga mahala, lakini kitwa anacho, mikono anayo, miguu anayo. Huyu tutamfanya nini? Huyu tutamuosha, tumkafini, tumzike, haswaliwi. Afanywa mambo mangapi? Matatu. Mezaliwa lakini ana alama ya ubinadamu, ana ishara za ubinadamu, lakini hakutoa pumzi, hakutoa sauti, hakutukisika hata kidogo. Kikitoka kimetoka khalas tayari. Huyu tutamfanyia mambo matatu: tutamuosha, tumkafini, tumzike, lakini hatumswalii, kwa sababu mazingatiwa ni kufa ukiwa ulimwenguni. Ule hayata ulimwenguni hayaya, amekufa hoko hoko. Haya, watatu. Lakini kuna wanazuoni wengine watuambia, kama Imam Ramli ndiye atuambia huyo alotoka na amekufa atafanyiwa haya ikiwa ni chini ya miezi 6. Ama akitoka baada ya miezi 6, yani lau akazaliwa hakupiga pumzi, hakutoa pumzi, hakutoa sauti, hakutikisika, lakini amezaliwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 au wa 8, amekufa, tuna hakika amekufa tumboni mwa mamake, tutamuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike. Kwa ufupi, atakaye kuswalia sawa, na ambaye hakumswalia sawa. Kwa hiyo kuna masala mengine sisi huyafanya mazito, na kumbe ukifanya sawa, usipofanya sawa. Kama masala ya kuswalia maiti ambayo tutakuja tueleze kwa tafsiri. Maiti yoyote, sawa awe mwanamume sawa awe mwanamke, kitu akiweke utakapo, kikiekelea huku sawa, kikiekelea huku sawa. Mwajua haya maana maneno mnenayo mimi? Maiti yoyote, hakuna hadithi inayozungumza. Wajua maana hakuna hadithi inayozungumza kwamba akiwa mwanamume lazima kitu kiwe huku, akiwa mwanamke lazima kitu kiwe huku. Tuko kikiwa kitwa huku sawa sawa, awe mwanamume sawa mwanamke. Kikiwa kitwa huku sawa sawa, akiwa mwanamume sawa, akiwa si zita. Mimi nitaka akele huku. Na saa nyingine utapambana na janaiza baba la fahali, chuma limeshawekwa liangatwe tena, wale kwenye kumwangata wote ulalamika. Ngaki na sisi sahali shikwa na watu wawili, huyu shika huku, shika huku, kageuza. Lakini kuna watu baba zetu za kisawasawa, janaiza ukipambana na lambao laweza likaenda na maji, shatupate la aluminium. Sasa ila kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti wote zitwa huwekwa huku. Kwa sababu gani? Akiwekwa huku kitwa, miguu itaekelea kaburi la nani? La Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima ya Bwana Mtume kutowekezwa miguu ndio maiti wote. Ingawa wanazuoni wasema ni uzuri mwanamume kitwa kiwe huku, yani mwanamume kiwe kitwa upande wa kushoto wa imamu, mwanamke ni uzuri kiwe kitwa kiko upande wa kulia, mkono wa kulia wa nani? Wa imamu. Lakini ni uzuri, si lazima. Narudia tena, haya ni mapendekezo ya wanazuoni tu, lakini hakuna hadithi isemao lazima. Mwanamume maiti akiwa mwanamume utamsimamia kitwani, kiko kule kitwa kifuate, kiko huku kitwa kifuate. Mwanamke una choice mbili, waweza kusimama kiunoni na waweza kusimama kifuani. Tuko hapa. Ukimwona mtu kwa leso imewekwa katikati kuonesha hapa ndipo kwenye nini? Kiuno. Na jamanini, zile leso tusiziandame tutuiwe hakika.
Manake maiti wengine nzifupi, leso iko katikati, wewe ukaota umsimama miguuni haswa, maiti imesongea huku, wewe umeiandama leso, kumbe leso iko kwenye nini? Magoti au miguu haswa. Pengine maiti, kuna maiti wengine mafupi, kuna mbeu zile mbirikimo. Sasa wewe umeenda kwa leso katikati, huko kifuani, huko kiunoni, hata magotini huko kwenye miguu haswa wewe. Sasa yua kiuno kiko, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimama mara nyingine kwenye kifua cha mwanamke, saa nyingine akisimama kwenye kiuno cha mwanamke. Sawa, haya nimependa ni istitradan tu kuongezea. Haya. Sasa hukumu ya tatu ya huyu anayezaliwa. Kimezaliwa kipande cha nyama, miguu wapi? Hakuna. Kichwa kiwapi? Hakuna. Mikono hakuna. Wewe kila ukiangalia huyu nani? Nyama tu ile. Sasa tulifanya nini ile nyama? Hailazimu kufanyiwa lolote. Mwayo maana hailazimu. Yaani lao ukaitukua ukainini nini ukaitupa, huna madhambi, lakini ni uzuri, ni sunna. Kwa kuheshimu kwamba tulikuwa tunatarajia atakuwa ni nani? Mwanadamu. Ni uzuri, istiriwe na kitambara tu, haina haja kukafiniwa, si lazima sanda, stiri tu kwa kitambara chochote, stiri ikazikwa. Fukua tu shimo basi, ina haja kuangalia hata shimo wewe fukua kama kisima, una haja kufukua shimo kama kaburi, uzenge na mbao. Hii nkustiriwa tu, ni kama kuku umekufa, utafanya nini? Utamwata yu, si utafukua shimo umtupe. Tumefahamu hapa, tumefahamu haya masala matatu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Naam.